Nina taarifa njema ama good news kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, na hizi zimetolewa na Dr. Mshindo Msolla mwenyewe, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans. Je, kunani ama lipi jipya ambalo limezungumzwa? Lakini ni taarifa ambazo ni njema na zimethibitishwa na zimetufikia hapa. Kwa hiyo ni vyema pia nikakufahamisha. Tega sikio lakini pia macho kwa ajili ya kuweza kunifuatilia kwa ukaribu zaidi. Kama tayari umeshajiunga kwa kusubscribe, basi nikwambie asante, lakini kama bado hujafanya hivyo, ni kukaribisha ujiunge kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zetu na ripoti mbalimbali zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, kwa pamoja tukafahamu yale ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Haya, taarifa ni nyingi na zinaendelea kutufikia hapa, na nahakikisha kwamba kila ambapo zinakuwa zimenifikia basi na kufahamisha ama na kuletea pia, ili uweze kujua. Kama ulikuwa unafahamu basi ni kufahamishe zaidi ama ni kujuze zaidi kwa undani wa kile ambacho unakifahamu. Uongozi chini ya Dr. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans, tangu ulivyoingia madarakani tayari umeshakwisha kufanya vitu vingi sana, ikiwemo mabadiliko kuanzia kwenye ngazi za utendaji, yani uongozi, kuanzia uongozi wa juu mpaka watu wanaofuatia huku chini. Amefanya mabadiliko makubwa sana na anahitaji ama anastahili pongezi kwa wakati huu mfupi ambao uongozi huo umeweza kufanya ama umeweza kukaa madarakani. Kumbuke kwamba wakati Young Africans inamchagua ama Dr. Mshindo Msolla wakati amechaguliwa na wananchi kwa ajili ya kuweza kuitumikia Young Africans, ilikuwa ikipitia kwenye kipindi cha mpito, kwa maana ya kwamba fedha na vitu vingine ambavyo vilikuwa vipo vilikuwa vikikabili klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo walikuwa wakihitaji uongozi ambao utakuwa ni makini zaidi kwa ajili ya kuja kuweza kutatua changamoto na vitu mbalimbali ambavyo vipo klabuni Young Africans. Miongoni mwa vitu vichache tu ambavyo mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla anaweza kusema kwamba amefanikiwa sana ni kuweza kutenganisha kila mtu na majukumu yake, yani kila idara inafanya kazi kulingana na majukumu ama job description kama ambavyo zinawaelekeza, na hakuna ama kumekuwa hakuna mwingiliano wa majukumu kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo amefanikiwa kwenye hilo, na ni jambo ambalo pia alilitolea ahadi wakati akichaguliwa kuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans. Lakini jambo la pili ambalo amefanikiwa na aliahidi ni kuweza kuhakikisha kwamba mapato ya kutosha yanatengenezwa kikosini Young Africans, na kudhibiti hilo wakatengeneza utaratibu ambao utakuwa ni mzuri, kwa maana tunapozungumzia mapato ni kuanzia kwenye mauzo ya jezi, lakini pia mpaka viingilio vya uwanjani pale timu ambapo inakuwa inacheza. Wakamtafuta mtu ambaye atakuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kutengeneza jezi, na jezi hizo hazitengenezwi na kampuni nyingine isipokuwa mtu aliyepewa tenda ambaye ndiye mdhamini pia mkuu wa Young Africans. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye anahusika kwa ajili ya kuweza kutengeneza jezi, lakini pia kuweza kuzisambaza jezi kwenye maeneo tofauti tofauti kulingana na bei elekezi ambayo wao waliamua kuweza kuipanga kwamba jezi zitauzwa kwa pesa hiyo ambayo kila mtu anaweza kuiafford, kwa maana kwamba kila mtu anaweza kuitoa na kuweza kuchangia mapato ya klabu. Kwa hiyo wakafanikiwa ama amefanikiwa kwenye hilo kwa asilimia kubwa sana, asilimia pengine 80 hivi, kwa sababu tumeondokana na zile kuona jezi zikiuzwa kila sehemu, zikining'inizwa ama zikitandikwa chini. Kwa sasa hivi kidogo imepungua na watu wanafuata ama Wananunua jezi kwenye maduka ambayo yameelekezwa ama maduka elekezi ambayo jezi hizo zinaweza kupatikana. Hiyo kufanya maanake ni kwamba inarudisha mapato kwenye klabu moja kwa moja na timu inaweza kufaidika na kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zipo klabuni ama changamoto ambazo zinaikabili klabu ya soka ya Young Africans na mengine mengi mazuri na makubwa ambayo bado yanaendelea kufanyika ama bado yanaendelea kuja kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa haya machache ambayo yamefanyika, nafikiri Dr. Mshindo Msolla anahitaji ama anastahili pongezi nyingi sana, na nafikiri pia wananchi tunaweza tukawa tunaelewana kwenye hili ama tuko pamoja kwenye hili juu ya masuala kadhaa ambayo mwenyekiti amefanikiwa kuweza kuyafanya ama ameyafanikisha kwa kiasi fulani, na tumeondoka kule pengine ambapo tulikuwepo mwanzo na tunaelekea sehemu nyingine ambayo pengine itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini taarifa njema sasa ambazo zimenifikia ama taarifa njema ambazo ninazo ni kuhusiana na uteuzi mwingine ambao ameufanya Dr. Mshindo Msolla, kwa maana kwamba kuna viongozi ambao wameongezeka tena kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Lakini kabla sijakuambia ni kina nani ambao wameweza kuteuliwa kuweza kuwania nafasi mbalimbali ama kuweza kuingia tena kwenye kikosi cha Young Africans, kwamba tarehe 7 ya mwezi huu wa 10 iliweza kutolewa taarifa ama Young Africans walitoa taarifa kuhusiana na kuweza kuvunjwa kwa kamati ya mashindano. Ndio, kwenye kamati ya mashindano kuna baadhi ya watu ambao walitakiwa kuweza kuondolewa. Taarifa hii Young Africans walitoa rasmi siku ya tarehe 7 ya mwezi huu, mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 11, na taarifa ilikuwa ikisomeka hivi: kuvunjwa kwa kamati ya mashindano ya Young Sports Club. Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla ameivunja kamati ya mashindano ya klabu ya Yanga. Uamuzi wa kuvunja kamati ya mashindano ulifikiwa katika kikao cha kamati ya utendaji kilichoketi Novemba 2 mwaka huu 2019 makao makuu ya klabu Jangwani jijini Dar es Salaam. Kamati mpya ya mashindano itatangazwa hapo baadaye. Imetolewa na Hassani Bumbuli, afisa habari na mawasiliano, tarehe 7 ya mwezi wa 11 2019. Hii ni taarifa ambayo ilitolewa mwanzoni kabisa mwa mwezi huu wa 11 kwamba kamati ya mashindano ambayo ilikuwepo ilivunjwa rasmi, na hii ni kufuatia ile timua ambayo ilikuwa ikiendelea kikosini Young Africans, ikiwemo benchi zima la ufundi ambalo waliamua kuweza kulivunja na wakasema kwamba watatoa taarifa ama itaundwa tena benchi lingine, na wakamteua Master Charles Boniface Mkwasa kuweza kuendelea kukinoa kikosi hicho ama kuwepo kwenye benchi la ufundi akiwa ni kocha mkuu wa muda. Hayo ni mambo ambayo yalifanyika siku chache zilizopita mwanzoni kabisa. Sasa leo taarifa mpya ambayo nimeipokea hapa na yenyewe ni kuhusiana na kuundwa kwa kamati mpya ya mashindano. Kuundwa kwa kamati mpya ya mashindano kutokea kwenye kikosi cha Young Africans, na naisoma kama ambavyo imeandikwa. Imeandikwa hivi: kuundwa kwa kamati mpya ya mashindano. Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla imeunda kamati mpya ya mashindano. Aidha, kamati ya utendaji imemteua ndugu Rogers Gumbo ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji kuwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Kwa hiyo Dr. Mshindo Msolla kupitia kwa kamati kuu ya utendaji wamemteua ndugu Rogers Gumbo ambaye atakuwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji na kuwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Sasa Wengine ama wajumbe walioteuliwa kuunda kamati hiyo ni Engineer Hersi Saidi, lakini yuko Beda Tindwa, yuko Tobias Lingalangala, alafu yuko Edward Urio, Maxi Komba, Salumu Mkemi, Yusufed Mhandeni, Yanga Makaga, Adonisi Bitegeko, Engineer Heriel Mhulo, lakini yuko Engineer Isaac Usaka, yuko Engineer Deo Muta na Hassani Hussein. Hao ni wajumbe ambao wanaunda kamati hiyo ya mashindano na imetolewa na Hassani Bumbuli, afisa habari na mawasiliano, tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2019. Kwa hiyo ni taarifa njema na ni taarifa mpya ambayo imeweza kutolewa juu ya kuundwa kwa kamati mpya ya mashindano kwenye kikosi cha Young Africans, na mwenyekiti atakuwa ni Rogers Gumbo kama ambavyo nimeweza kukwambia. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri na mambo makubwa kutoka kwenye kamati hii ambayo imeweza kutengenezwa kwa ajili ya kuweza kuipambania klabu ya soka ya Young Africans. Nafahamu utakuwa na maoni ama chochote ambacho ungependa kuweza kukiandika, basi ni ruksa kwa kuweza kuzingatia kanuni na taratibu za mitandao ya kijamii. Lugha mbaya, kejeli pamoja na matusi havitakiwi, lakini pia sisi ni ndugu, kwa maana ya kwamba Watanzania tumejaliwa upendo. Nikutakie wakati mwema.